Mambo vipi? Karibu kupitia Della Simulizi uweze kupata simulizi mbalimbali za kusisimua. Lakini pia leo nakuletea simulizi ya Naichukia Siku ya Wapendanao. Simulizi fupi ambayo inamhusu mwanadada anaitwa Ruby pamoja na kaka ambaye anaitwa Frankie. Karibu fuatilia simulizi hii uweze kujua kwa nini naichukia siku ya wapendanao. Nikifikiria siku ya wapendanao ambayo huwa inaadhimishwa kila mwaka tarehe 14 mwezi wa pili, kiukweli huwa inaniumiza sana moyo wangu na siipendi kabisa, siipendi hata kidogo. Kuna mambo mengi katika maisha yangu ambayo yananifanya nisiipende siku ya wapendanao. Nimekuwa nikishuhudia ndugu, jamaa na marafiki ambao wanajiandaa sana kuelekea siku ya wapendanao, shamra shamra za hapa na pale, ikiwa tu ni maandalizi ya siku ya wapendanao, hususan kwa wale ambao wapo katika mahusiano. Kuna ambao wanaipenda siku hii ya wapendanao na kuna ambao hawaipendi siku ya wapendanao, wanaichukulia kawaida tu. Wapo ambao wapo kwenye ndoa zao na wapo ambao wapo katika mahusiano, yani bado hawajaingia katika ndoa. Kipindi hiki watu hununua zawadi mbalimbali ikiwemo maua na vitu vingine kadha kwa kadha. Kwa upande wangu, kwa nini naichukia siku ya wapendanao? Sintosahau siku ambayo nilikuwa nyumbani, nimeandaa maua, nimenunua keki, nimepika chakula kizuri sana ambacho anakipenda. Namsubiri arudi kutoka kazini. Nilishamweleza kabisa kwamba naomba tuwe pamoja, kuna kitu nataka nikupe. Yaani ilikuwa ni zawadi ambayo nimemwandalia. Basi akaniahidi kuwa atafika pale nyumbani. Niliandaa kila kitu kikawa sawa. Baadaye ilikuwa ni majira ya saa 2 za usiku ambapo nilijua kwamba atafika ili tuweze kupata dina pamoja. Majira hayo nilimpigia simu. Simu yake iliita tu lakini haikupokelewa. Nikarudi tena kupiga simu. Iliita bila kupokelewa. Nikaona hapana, siwezi kukata tamaa, ngoja nimpigie tena simu. Iliita tu, haikupokelewa. Nilishtuka kwa sababu siku yote hiyo nzima tulikuwa tunaongea vizuri tu na alikuwa na furaha sana. Basi akaniambia kwamba tutaonana, hakuna shaka. Aliniahidi vizuri kabisa. Nikaona kwamba labda atakuwa amepata matatizo. Yaani hisia yangu ilikuja kwamba huyu mtu labda atakuwa amepata matatizo au kazi zilimzidia au nini, kwa hiyo atanipigia tu simu. Ilifika hadi saa 4 za usiku nikiwa nashindwa kuelewa nini kimempata, kwa sababu bado nilikuwa napiga simu haipokelewi. Nilibaki nikitazama vile vitu nilivyoandaa pale mezani na kujiuliza, kwa nini Frank hapokei simu yangu? Kwa nini haniambii chochote kinachoendelea? Atakuwa na matatizo gani? Niliwaza sana bila majibu. Baadaye nikaamua tena kupiga ile simu. Ilipokelewa na aliyekuwa anaongea alikuwa ni mwanamke. Nilishindwa kuelewa kwa nini yule mwanamke amepokea simu ya Frank. Kisha nikamwambia, samahani, nilikuwa nataka kuongea na mwenye simu.
Niliongea kwa sauti ya upole tu. Yule dada alikuwa mkali sana. Akanijibu na kusema, ati nini Frenki, we nani? Unamtaka Frenki wa nini? Eh? Kahaba mkubwa wewe. Achana na mume wangu nakwambia. Achana na mume wangu kabisa. Nitakuja nikuue wewe. Aliongea huyo dada kwa sauti ya ukali sana. Nilishtuka na kukata simu. Sikuamini kuyasikia yale maneno, kwani siku zote nilijua Frenki ni wa kwangu tu. Kumbe maskini Ruby mimi nisilolijua ni sawa sawa na usiku wa kiza kinene. Frenki alikuwa akinizunguka. Hakuwahi kunipenda, alikuwa anampenda mwanamke mwingine. Iliniuma sana. Nilivuruga meza yote, nikamwaga vile vyakula vilivyokuwepo pale mezani. Nilikuwa nimeandaa waini, nilipasua ile chupa kwa hasira. Nilivuruga kila kitu ambacho nilikuwa nimekipanga vizuri. Niliumia sana. Nikasema kwamba hii siku ilikuwa ni special kwa ajili ya Frank. Kweli kaamua kunifanyia hivi. Leo ndo nimegundua kuwa Frank alikuwa na mwanamke mwingine. Siku ya wapendanao imekuwa ni siku chungu sana kwangu. Nililala usingizi wa mang'amng'amu. Sikuwa na amani kesho yake. Nilichelewa hadi kwenda kazini. Majira ya saa 9 alasiri simu yangu iliita. Alikuwa akinipigia simu Frank. Sikupokea ile simu, sikutaka maneno mengi. Nilijua atakuwa ni yule mwanamke wake. Nilikata simu nikaendelea na mambo yangu. Baadaye nimetoka kazini. Nilipofika nyumbani, nilimkuta Frank akiwa ananisubiri kwa sababu alikuwa anapajua nyumbani kwangu. Nilimshangaa na kumwambia, Franki, unafanya nini hapa kwangu? Mimi sidhani kama mimi na wewe kuna chochote ambacho kinaweza kuendelea. Tayari nimeshajua ukweli. Ulikuwa unanidanganya. Una mwanamke mwingine. Franki alinitizama kisha akasema, nisikilize Ruby. Nimekuja hapa nataka tuongee. Naomba unipe nafasi. Siku 6 niliamua kumkaribisha ili tuweze kuzungumza. Frank alianza kuongea na kusema, Ruby, najua utakuwa umeumia sana moyoni mwako, lakini sitaki kuendelea kutenda dhambi wala kuumiza moyo wako. Ruby, mwanamke aliyekupigia simu jana ni mke wangu mtarajiwa. Ni bado wiki 2 tu nitafunga ndoa. Naomba unisamehe. Nataka tuachane tukiwa bado marafiki. Usijali, tutaendelea kuwa marafiki tu, ila swala la mapenzi mimi na wewe basi. Nisamehe kwa sababu nilikuwa na wewe, ila nafikiri nimempenda mtu mwingine zaidi kuliko wewe Ruby. Kwa hiyo usiniwekee kinyongo. Nimeamua kusema ukweli, ijapokuwa ulifahamu jana, ila mimi leo nimeamua nifunguke tu ukweli wangu ili maisha mengine yaendelee. Aliongea Frenki huku akinitizama. Sikuamini macho yangu kama ni Frenki anazungumza yale maneno. Kisha nikasema, unasemaje Frenki? Yaani umefunga safari huko ulipotokea unakuja kuniambia hukuwahi kunipenda? Eh? Unakuja kuniambia maneno gani Frenki? Unataka kuniua au unataka kufanya nini? Ya jana haijatosha, leo unataka kunifanyia nini mimi? Kwa hiyo ulikuwa unanitumia tu Frenki. Eh? Umemaliza haja zako. Sasa hivi unakuja kuniambia mimi maneno ya ajabu kiasi hiki.
Okay, sawa, nimekubali. Endelea na maisha yako. Umefanikiwa kuniumiza. Ulitaka kuonekana kuwa wewe ndo umeniacha, si ndio eh? Okay, nimekubali Frank. Ruby, niko peke yangu. I'm single. Ondoka. Umeniumiza vya kutosha. Niliongea kwa uchungu sana. Franki alitikisa kichwa kisha akasimama na kuondoka. Hakuongea zaidi. Moyoni mwangu niliumia kwa sababu nilimpenda sana Frank. Sana. Tokea siku hiyo sikuwahi kupenda tena. Niliamini kila mwanaume ni mwongo kutokana na alionitendea Franki. Ndio maana nasema mimi kwangu siku ya wapendanao, Ruby mimi ni siku ambayo siipendi, ila kwa wale ambao wapo katika mahusiano nawatakia kila la heri. Mwenyezi Mungu awabariki. Upendo wa kweli ni jambo la msingi sana. Usimpende mtu kinafiki, usimdanganye mtu, usimuumize mtu moyo. Ni bora usiwe naye, kwa sababu kuna kitu kinaitwa mazoea. Mtu anaweza kuwa na wewe akakupenda, akakuzoea, akakuonyesha mapenzi yote, kumbe wewe maskini ulikuwa unapita njia tu, haukuwa na mapenzi yoyote. Sio kitu kizuri. Wapo ambao wanaishi katika ndoa lakini bado hakuna mapenzi, yaani wanaishi tu ili kulea watoto au watu waone wapo kwenye ndoa, lakini yaliyomo ndani ni hatari. Kwa hiyo mimi Ruby, hapana, kwa kweli nimeumia sana siku ya wapendanao. Sijui, labda ipo siku nitaamua kupenda tena. Na huu ni mwisho wa simulizi ya Naichukia siku ya Valentine. Karibu na usubscribe kupitia channel ya Della Simulizi ili uweze kupata simulizi za kusisimua kwa wakati, lakini pia ujumbe mbalimbali zinazogusa jamii yetu. Na simulizi hii imeletwa kwenu na Della Simulizi.